Nilikuwa nakwambia.
Aje.
Nataka tu kumaliza tu hivi form 4.
Mhm. Na unafanya?
Yaani hapo home. Hadi hapo home lakini sasa school fees tu.
Limpopo. Mimi nasikia leo nimechoka bana. Yaani ukiwa lala bana. Hmm?
Pia.
Sawa, haina shida.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia.
Hey, buda. Mimi ndo nagonga ni aje bwana?
Poa sana.
Mko poa?
Tuko poa.
Sasa mko poa?
Mm. Eh.
Sasa mimi pia ndio huyu hapa.
Sawa.
Eh.
Oh, ni salamu tu ama.
Ah, si salamu. Bro, si ungoje kidogo. Uko na haraka aje bwana?
Ah, sasa hatuna haraka, nilikuwa shughuli ya kuenda nyumbani.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Lapozi.
Lapuz.
Yeah.
Eh, jina nzuri kama lako.
Ya mwenyewe.
Eh, uko na jina mbaya. Wewe check, fanya hivi. Hata ukae chini bwana. Si ushike simu uende ufanye kucheza game.
Hey, kwani umesikia sina simu?
Sawa, toa yako nione. Toa yako tuone.
Kwani umenichukua aje?
Enda ukae huko bana, kuwa na adabu.
Ah, tulia.
Ah, enda ukae huko.
Okay, mimi naitwa Limpopo Junior Eric.
Sawa.
So, si muendanishe na huyu brother.
Sawa. Limpopo. Wewe ongea na yeye mwage bwana, mwage mpigie mistari hata bila rula.
Mimi naitwa Limpopo Junior Eric.
Mimi naitwa Chantel.
Chantel.
Yeah.
Poa. Nilikuwa naona wewe ni mrembo.
Kawaida yangu.
Wewe msipitie pitie hapa, kuna watu wanakatiana.
Naweza chukua shida zako zikufanya.
Mkuwe na adabu.
Kitu tu kama hiyo yani.
Yaani unaweza kubali shida zangu zikuwe zako.
Yeah. Bora tu tupendane.
Na shida zangu utaweza?
Nitawezana nazo. Bora tu uzilete kwa tunaelewa.
Bwana yeye kuwa na adabu, acha kupita pita hapa. Unajua watu wanakatiana hapa.
Na shida zangu unaweza kuambia hizo shida zangu kwanza nione kama unaweza zitatua ama hapana.
Watu wanakatiana hapa, mnataka mpite pita hapa.
Kwanza tuseme sasa shida zako.
Haya, shida ya kwanza nilikuwa na phone but phone yangu ilianguka kwa maji na ni ya 25K.
Nizafanya udemu hata akakataa bro wangu. Mnapita pita hapa na mtu anakatia mwenzake.
So nitahitaji 25,000.
Eh. Ya pili, sijui kama utakubali, niko na watoto saba.
Watoto ngapi?
Saba.
Sawa, haina shida.
Haya, ya tatu niko pregnancy na date niliandikiwa iko karibu kufika.
Eh.
Nahitaji vitu za mtoi.
Oh, mtu alikupea mimba kwa haya.
Ya, sijui. Si umesema unaweza kubali shida zangu, sasa sijui kama ako hai.
Haina shida. Haina shida. Haina shida hiyo. Ingine.
Ingine? Kwetu hakuna nyumba, nataka ujengee mamangu nyumba.
Hizo tu peke yake.
Kai, kwani aka kasichana kanataka kula Limpopo pesa?
Hizo tu peke yake.
Ni mingi tu, maybe kama utakubali tu
Limpopo. Wewe bado hujaingianga box ya huyu mtu?
Nasemaje bro?
Bado.
Ameingia box yako?
Ameingia lakini
Eh.
ako na shida mingi.
Shida kama gani mimi nimsaidie?
Ya kwanza,
Hmm?
alikuwa na simu ya smartphone anahitaji 25,000.
Ehe. Eh. Gai. Ya pili?
Ya pili, ako na watoto 7.
Eh. Kwenda ajipenda nini we bana, acha kutusumbua. Hiyo maskini yako peleka kwenu.
Ala, simuende, kwani nilikuwa ni mwafosi?
Wewe peleka maskini kwenu. Wewe umesikia jamaa kuna pesa.
Hadi amesema nataka shida yangu aende.
Wewe kwenda.
Mbebe umpeleke. Kumbavu. Ebu brother, kuja tuende.
Kwani mmemalizaje?
Ah, achana nao, hao ni mafala. Kuja tuende, achana nao.
Ah, wewe pia hiyo ni zako. Wewe unaenda unapeleka shida mingi, unajua.
Nini? Si amejileta na ako na madosi angezitoa.
Sasa unajua nataka school fees na wewe pia. Ah.
Saka unataka, mimi ndo nimekuharibia. Ah, pia wewe kama unajua ni hivyo basi tuishie.
Ungeingia tu box hata tuna vitu chache.
Eh.